Bismillahi Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na tafsiri ya Quran ya Surat Rum, tukafika aya ya 31, au sio? Na tuliahidi kwamba hii aya hii tuchelewe kweli kwenye 31 na 32, maana yake 31 na 31 ni fupi, inapatana na 32. Na aya 30 yote aya iko karibu karibu. Faaqim wajhaka lid-dini hanifan fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu as-salata wa la takunu min al-mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Na tukasema kwa ufupi, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa amri kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amri hii haina khiari, hii ni lazima. Amri hii ni ipi? Waqim wajhaka lid-dini hanifa, simamisha uso wako upande wa dini, hali ya kumili moja kwa moja mili hapo, usiende pahali pengine, usiangalie kitu kingine. Maanake dini tayari tosha, inatosha. Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu katukamilishia ndani ya dini. Kwa hivyo hatuna haja ya kutoka nje ya dini. Maisha yetu yote hapa duniani iko ndani ya dini. Fitrat Allah, hii ndiyo fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweka, allati fatara an-nas alaiha, ambaye kawekea watu wote fitra hii. La tabdila li khalqi Allah, hakuna ruhusa ya kubadilisha Allah, hakuna ruhusa ya kubadilisha maumbile ya Allah aliyotupa sisi. Dhalika ad-dinu al-qayyim. Halafu kairejea tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutia nguvu, taakid, dhalika ad-din al-qayyim, hiyo ndiyo dini ambayo yenye kusimama njia ya kunyoka. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawafahamu haya. Kwa hiyo mazali wengine hawafahamu, ni wajibu juu yale wanayofahamu wawafahamishe wale wasiofahamu, na ndiyo dini yenyewe, ndiyo ibada yenyewe. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika aya ya 31, munibina ilayhi, maana munibina rajiina ilayhi, mnarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaquhu, na muogopeni, wa aqimu sala, musimamishe sala, wala takunu min almushrikin, tahadharini na kuwa miongoni mwa watu wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Musichukue sifa ya watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kina nani? Tushaeleza kwa ufupi, min alladhina farraqu dinahum, wale ambayo wanaifarikisha dini yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaletea dini ya usalama na amani na umoja na kila kitu, Wakaanza kufarikiana, wakagombana, wakahamiana. Msio hivyo. Ikiwa mtafanya hivi itakuwa miongoni mwa watu mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakanu shi'an, wakawa vikundi mbalimbali. Na tukasema kwamba Shia ni firaq ambaye wenye uongozi. Kullu hizbin bima ladayhim farih, kila kikundi kile walichokishika basi ndio wanaifurahia, hawatazami pahala pengine. Na hii ndiye maafa makubwa, na ndiyo tukasema inabidi tusimame hapa ili tuwafahamishe wale watu wanayotaka kuwafarikisha Waislamu. Hawa hawa Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanapendelea jambo hili kwamba wanachukua kitu kidogo, ikiwa ni cheo wanataka, wanatafuta uluu, wanatafuta raha, wanatafuta jina, kujulikana kwamba wao ni, au siku nyingine wanatafuta maisha, wanapewa maisha waifanye kazi hii ya kufarikisha Waislamu. Hilo ni hatari. Na tukazungumza ya mfarakano, ni hayo tuliyozungumza jana kwamba Waislamu wanatumiwa na maadui wa Waislamu ili waifanye kazi hii ya kuwafarikisha Waislamu. Na tukaanza jana kuzungumza baadhi ya sababu ya mfarakano. Haina haja kurudi nyuma tukapunguza yale malekeo tuliyokusudia katika darsa yetu iliyopita, imeshapita, na tuje na hoja nyingine mpya. Mnakumbuka jana tunazungumza nini? Jana tunazungumza nini? Tunazungumza ikhtilafu ya Waislamu kuhusu habari ya Qur'an. Qur'an hii ni makhluq au si makhluq? Hili swala sitaki kulizungumza kwa kiina na ilivyoanza na uhasama na maimamu waliokuja kupata shida na kutaabishwa na kupatishwa taabu sana, haina haja. Mtu akiyataka haya yako vitabu mutawalat watafatiliza na atajua inshallah haki iko nani, iko kwa nani. Sasa jambo baya baada ya kukhtilifiana katika masala hiyo watu waadui wa Waislamu, waadui wao wale wanaitwa nani? Maadui wa Uislamu wanamurika nani Muislamu mwenye msimamo mkali ya kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata Qur'an, nani? Wakimwona huyu ni mkali wa hoja, wanamtomozea Muislamu wenzake ili wamchambulie. Mfano katika ikhtilafu hiyo katika ikhtilafu hiyo Maibadhi wote duniani wamefikiana, wamekubaliana kwamba hii Quran ni makhluq. Lakini ndugu zetu Masuni hakukubaliana na hoja hiyo, hakukubaliana na aqida hiyo. Wao wakasema hapana, Quran ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si makhluq, si makhluq. Sasa hakumalizia hapa, kwa sababu hili suala haikuwepo wakati wa Mtume wala haikuwepo wakati wa masahaba. Wakati wa Mtume haikuzuka fitna hiyo kama tulivyozungumza katika durusu ya nyuma, lakini baadaye ikaje ikajitokea watu wakaitoa hili suala, wakakhtalifiana Waislamu. Sasa wakaona hawa wenye kusema kwamba Qur'an si makhluk, hii ndiyo njia ya kukosolewa. Hao ni watu ambao wamesema jambo kubwa sana, haifai watu hawa hata kuwafata katika sala. Hiyo suala hili kusema kweli ni suala ambalo ukiwa utapita njia namna hii kwamba kila Waislamu wakitilifiana jambo basi na kwa tena wanatengana, ni makosa makubwa mno bila kiasi, na ndivyo maadui wa Uislamu wanavyotaka hivyo. Sasa wakasema hawa maibadhi kusema kwamba hii Qur'ani ni makhluk, wana hoja gani? Jana tulianza kuzungumza, na kwa nini tukazungumza haya? Ni kwa sababu mitaani huko inaenea kila mahala wanapokwenda watu wanapiga dufu kwamba maibadhi wana makosa makubwa sana kusema Qur'ani ni makhluk. Sijui imefahamika. Sasa maibadhi wao wana hoja zao kwamba hii Qur'ani ni makhluk kwa dalili ya aya za Qur'ani, kwa dalili ya aqli na kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote wanayo ushahidi huo. Dalili ya kwanza tulizungumza jana, kama mnakumbuka, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, katika sura Al-Qamar, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Ayati nyingi imetajwa khalaq. Sasa hapa katika sura Az-Zukhruf jana ndio da somo letu jana, inna ja'alnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Na kusema kweli jaala katika Qur'ani imetajwa kwamba 306 hii neno la jaala, na tukataja baadhi jana, na hii ni dalili kwamba neno la jaala lilitumika katika vitu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, na hii jaala imetumika vile vile katika Qur'an.
bimaana khalaqa. Nafahamika Sheikh Ramadhana, yani uliuliza nikakufahamisha, na sababu ya kurudi nyuma kidogo ili tupate kufahamu, kuleta ushahidi nyingine. Jala hatukumaliza sisi, hatuwezi kumaliza kwa ufupi 306 yote hii neno la jaala, lakini katika Allah subhanahu wa ta'ala kaitimilia hii jaala kwa vitu alivyoviumba pamoja na hii Qur'an. Na tukasema jaala yani aljail Allah subhanahu wa ta'ala walmaj'ul ghair Allah. Hii tumekubaliana jana au kuna shaka Sheikh Rashid? Hii vitu mbalimbali ni kama mfano mpigaji na mpigo aliyopigwa wanaweza kwa kitu kimoja, Sheikh? Hawezi kuwa. Mtendaji na mtendwa wanaweza kwa kitu kimoja? Haiwezekani hiki kitu. Kwa hivyo tumefahamu katika aya darsa yetu ya jana ya kwamba hii Qur'ani tunayosoma ni maneno ya Mwenyezi Mungu, au sio? Hii Qur'an tunaisema ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wote duniani wanakubaliana hayo. Lakini je, ndiyo yeye? Jawabu itakuja vipi? Haiwezekani. Jambo haliwezekani. Sijui inafahamika kwamba hii Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, ndiyo yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa, tukazungumza katika majuzi, narejea tena kufahamisha ili tupate hoja nyingine nitakayozungumza hivi sasa. Tukasema kuna sifa na madluli sifa. Imefahamika hiyo? Sheikh Ramadhan, nafikiri wewe hukuwepo tulipotaja hiyo asifa na madluli sifa, nafikiri alikuwa hayupo hiyo mwanzo mbali la karibuni katika hiyo darasa, lakini Sheikh Ramadhan alikuwa hayupo, lakini Sheikh Abdullah alikuwepo hapa. Na kidogo labda ni kufahamisheni tena, kuna sifa na madluli sifa. Kuna sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nahusika yeye mwenyewe, sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasifika yeye mwenyewe, na kuna dalili ya sifa ya Mwenyezi Mungu ni kitu alichokiumba. Kama wewe binadamu, wewe siyo sifa ya Mwenyezi Mungu, wewe madluli sifa ya Mwenyezi Mungu, wewe ni dalili. Ikiwa tukisema wewe ni sifa ya Mwenyezi Mungu ni hatari, lakini tukisema ni madluli sifa, ni dalili ya sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni kitu mbali mbali. Wewe kakuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala na ndio aliyokuleta hapa duniani, sio Mungu. Wewe ni madluli ya sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamiana vizuri ya? Sasa leo inshallah tuendelee tena na ushahidi mwingine katika hii Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim, hakuna kitu kilicho maanake kwa ufupi, kwa hizi mambo ya Nafia, kuna nafia lilghaya, maanake kueleza, kuitumia ile lugha kwa Kiswahili kunafahamu, inakuwa kupata hasa kile Kiswahili kenyewe inakuwa ni taabu. Maanake inakuja haiwa
Lolote katika aya ya Mwenyezi Mungu, ila katika maana aya zile katika miujiza Mwenyezi Mungu iliyozuka, ila wanapata habari istamauhu, wanasikia
ila istamauhu wa hum yal'abun, na inakuwa wao
anacheza
wanacheza, maanake hawajali. Hapa nini tunakusudia sisi hapa kufahamu? Kufahamu jambo la muhdath. Unafahamu kitu cha muhdath, na muhdath inakuja mara mbili katika Qur'an na hadath inakuja mara nane. Ukichukulia hadath katika Qur'an inakuja mara nane pamoja na hii muhdath, lakini hii muhdath katika Qur'an inakuja mara mbili tu basi. Sasa hii muhdath ni sifa ya nini hasa? Muhdath ni sifa ya Qur'ani au sio? Muhdath ni sifa ya Qur'an, na aliyosifu aliyompa sifa hii Qur'ani kwamba ni muhdath ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na nini muhdath? Muhdath ni kitu kilichokuwa hakipo halafu kikaja, ni kitu kipya. Inafahamika vizuri maana ya muhdath ni kitu hakipo kikawa kipi,
kuzuka kutokea kikatoka
ikawa kipo, ndiyo maana ya muhdath. Ma yatihim min dhikr, hawajii mtajo yoyote au sharafu yoyote kutokana na Mola wao, sharafi hii au dhikri hii au mtajo huo muhdath, kitu kinachokuja kipya, kilikuwa hakipo. Dhikr ni Qur'an, muhdath kitu kilichokuwa kimejitokeza, haikuwepo. Sijui inafahamika au hamjafahamu? Sasa ikiwa kitu hakipo halafu ikawa kipo, imeumbwa au haikuumbwa? Sheikh, sio jiulize akili kwa ushahidi huu, itakuwa imeumbwa au haikuumbwa? Nataka jawabu. Ni kitu kimoja alichokileta yule aliyoileta hii muhdath, na kitu kinyewe hii muhdath yenyewe hii, ikiwa ni dhikr au muhdath, tu makini, ni sawa sawa na huyu aliyoileta.
haiwezekani.
Sheikh Ramadhan. Uwe mimi nampenda sana Sheikh Ramadhan kwa sababu hawezi akakubali tu bila hii na sifa ya mtu mwenye kufatiliza ile ukweli. Lakini mtu wakati mwingine akawa anaburutwa tu hivyo, burutwa. Mimi simpendi mtu wa kuburutwa burutwa tu akakubali tu yeye, ni kwa sababu mimi nimo nikaburutwa. Hapana. Sasa muhdath ni kitu dhahir shahir, kwamba kitu ni kipi, hakikuwepo zamani, halafu ikaja. Hiyo moja.
Ni nini? Ni hii Qur'an. Na halafu hii muhdath ambayo iliyoletwa na mletaji ni kitu kimoja? Hapana, tukuje wapi, ni kitu mbali mbali. Hii ni katika Surat al-Anbiya aya ya pili. Surat al-Anbiya, ukitazama Surat al-Anbiya aya ya pili, sio imefahamika kwamba wewe umeletewa kitu, kile kitu ulicholetewa na huyu mletaji ni kitu kimoja? Ha? Hii tunaikubali hiyo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta Qur'ani kwetu, katuletee hii Qur'ani kwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa inapita kwa malaika, ikiwa imeandikwa kwenye lauhi mahfudh, njia zote zile zilizopita mpaka ikamfikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni malaika au kuwekwa kuandikwa kwenye lauhi mahfudh au nyingine, vyote vile ambavyo mpaka ikatufikia sisi, ambaye ni hiyo ni Qur'an. Itaweza kuwa sawa sawa na Mwenyezi Mungu, sifa ya Mwenyezi Mungu? Jawabu itakuja hapana, hii ni kitu mbali mbali.
Itakuwa ni dalili ya kuwepo sifa Mwenyezi Mungu.
Sasa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa yake mwenyewe, na kitu alivyoviumba ni kitu kingine ambaye ni madlul, ni dalili ya sifa yake. Haya, tutazame katika Suratu Shuara, atuambie nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wama yatihim min dhikrin min arrahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Haiwaijia hao watu, anakusudia hao watu wabaya, kila kiwaijia dhikr, mtajo, sharaf, utukufu, anakusudia nini? Quran. Dhikri yenyewe ni Quran. Min arrahman, inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, muhdath. Hii Qur'ani ina sifa ya nini? Muhdath. Na maana ya muhdath, kitu kilikuwa hakipo kikaja kaletwa, ndiyo maana muhdath. Illa kanu anhu mu'ridin, wao wanaipa mgongo. Sisi makusudi yetu ya kufahamisha haya ya kwamba sifa zote ukisoma Qur'ani mzima, ikitaja tu Qur'ani inataja kwa sigha ya kuwa makhluq, imeumbwa. Na khilafu katika Surat al-Qalam, katika Surat al-Qalam aya 52 anasema wama huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hii Qur'ani huwa wama huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hii Qur'an isipokuwa ni utukufu, ni sharafu kwa viumbe wote. Hebu naambia, ukisema wama huwa illa dhikrun, ni sharaf, utukufu Lilalamin, kwa watu wote kabisa. Ukitazama aya hii ni maelekezo yake yote, dhikr, sifa ya hii Qur'an kwamba ni sharaf, utukufu wa watu wote. Ina maana ukifuata hii Qur'an utapata sharaf, utapata utukufu. Itukufu imeumba ikuumba. Wa qawluhu katika surat Yusuf, in huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa isipokuwa ni mtajo na iz na sharaf kwa watu wote, Yusuf. Khalafu katika surat Al-Hijr aya 9, inna nahnu nazzalna dhikr, inna nahnu nazzalna dhikr, hakika sisi, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika sisi ndio tuliteremsha hii Qur'an, tuliteremsha hii Qur'an. Na kitu kilichoteremshwa ni sifa ya ile Qur'ani kwamba ni makhluq. Wa qawluhu, na kusema kwake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yasin anasema in huwa illa dhikrun wa Qur'anun mubin, haikuwa isipokuwa mtajo na sharaf na iz na Qur'ani iliyokuwa wazi kabisa. Na ukitazama mtajo huu aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, utaona ilitajwa kwa njia ya makhluk, hakutaja kwa njia ya Khaliq. Inafahamika. Amma al-awwal أن المحدث هو الذي وقع عليه فعل المحدث. أما المحدث, ukisema المحدث kitu kilichokuwa kikaja ilikuwa hakipo, huwa alladhi waqa alayhi fi'l almuhdith, maana ndiyo iliyokuwa imesimamiwa na kitendo ya yule mtendaji. Kitu kilichokuwa muhdath kimetendwa, kimeletwa baada ya kuwa hayupo, unafahamu, kitendo ya yule mwenye kutenda ndiyo inakuwa ndiye mtendaji wa kile kitu. Inafahamika hapa kwamba kitu hichi, vitu hivi viwili mbali mbali, hiyo tuelewe. Ina maana mwenye kuileta kuiteremsha hii Qur'ani na Qur'ani yenyewe mbali na huyu aliyoileta. Ina maana Qur'ani ni kitu kingine na Mwenyezi Mungu ni kitu kingine. Kwa hivyo haiwezekani vitu viwili hivi vikawa kitu kimoja. Unaweshkil Sheikh Ramadhan afahamu vizuri.
Kwa sababu kuja mfano simamishwa mtu huko mimba ndefu,
Sasa ukisema nimeiba ndizi, hakimu moja kwa moja anakuchukulia kwamba aliyoiba ni wewe na yenyewe ni ya kwako wewe, mfano. Hakimu hawezi kutenganisha kwamba nani tamshi lako la kusema nimeiba na wewe mwenyewe akamtenganisha akasema wewe sio wewe. Hapa kidogo kunakuta
Hebu
Mfano wake katoa mfano, lakini mfano aliotoa haukusibu hoja walivyoelewa mimi. Ngoja kwanza, anasema hivi, kwa mfano mtu kaiba, akaenda mahakamani, alishtakiwa, akikubali kama kaiba, pale pale hakimu atamhukumu kama ule wizi ni yeye mwenyewe, ule wizi ni yeye mwenyewe.
Eleza. Naam. Haya,
Kwa hivyo
ngoja Sheikh nifahamishe vizuri, nishafahamu swala yako. Hapa sisi hatuko kwenye hukumu, tuko kwenye kitu, shei, kitu. Sasa hivi hivi mfano wako, mwizi kaiba kitu, au sio? Hivi hivi mfano wako nikupe kwa hiyo hiyo, tuseme mbali ili upate kufahamu. Hapa sisi mazungumzo yetu, yule mwizi na kile kitu alichokiiba ni kitu kimoja.
Vitu viwili tofauti.
Aha, hapa
Kauli sasa ya kwake bali
naam,
nazungumzia ile kauli yake kutamka pale kwamba mimi hakimu anamuuliza kweli ndizi, nimeiba kauli yake.
Sisi shekhe hatuzungumzie, hatujue. Tukienda tukiingia kwenye kauli hapa hatupati kufahamu. Kwenye kauli tushazungumza katika durusi iliyopita, we nafikiri hukuwepo. Ile kauli tushaizungumza. Sasa tunazungumza kitu na kitu, hakiwi kitu kimoja. Haiwezi kuwa kitu na kitu kikawa kitu kimoja, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tukubali kwamba ni kitu, na vitu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala pia ni kitu. Sasa vitu viwili hivi haiwezi kuwa kitu kimoja, na fitna hii ndiyo walikuja kuwapoteza wafuasi wa Nabii Isa, kwamba taja ile mama nini ha?
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu nani?
Aha. Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Wataka kuifanya vitu vitatu ni kitu kimoja, jambo ambalo haliwezekani. Hizi pointi kule walizokuja kuwapoteza ndio walipitia kwa Nabii Isa. Sasa
Wakafanikiwa.
wakafanikiwa. Sasa pointi hii maadui walipita kwa njia ya Qur'an. Ni maneno Qur'an, ni maneno Mwenyezi Mungu. Hii Qur'an maneno Mwenyezi Mungu. Je, ndiyo yeye? Haya maneno tushayazungumza, sijui wakitaka kurejea kuturejea tena maneno Mwenyezi Mungu hapa tushayazungumza. Sasa tunaizungumzia hii Qur'an, tusichanganye maneno Mwenyezi Mungu na Qur'an. Qur'an ni maneno Mwenyezi Mungu, Lakini hii Qur'ani tunayosoma sisi ina mbadiliko mkubwa na maneno Mwenyezi Mungu. Maneno Mwenyezi Mungu hakuna anayejua. Qur'ani sisi alhamdulillah tunaijua, na nimetoa mfano kwamba mtu anafikiria jambo kutaka kuja kutuambia hapa, hakuna mtu anayejua, hata yeye mwenyewe hayaoni kwa macho, anaiona kwa akili. Ile kitu alichokipanga anakiona kwa akili, lakini haina maandishi, haina sauti, haina kitu chochote. Yeye tu mwenyewe anajua, na mtu mwingine hayajui. Akija hapa akianza kutamka sasa, inajulikana kwa watu. Je, ile aliyoipanga katika akili yake na alipofika hapa akaanza kuyatamka na kuyatoa, yanaweza kuwa sawa hivi vitu? Hapa ndipo walipo maibadhi kwamba Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tushayazungumza, tunakubaliana Waislamu wote, hakuna mtu anayepinga hili suala, wala hata harfu moja hawezi mtu kukanusha, na akikanusha harfu moja tu atakuwa si Muislamu. Lakini sasa imekuja hii fitna hii ambayo haikuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa masahaba wala chini yao, imekuja kuzuka baadaye kwamba hii Qur'an makhluq au si makhluq. Hii Qur'ani ni sifa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, ndiyo sifa yake. Ukisema yeye mwenyewe
Haikubaliki
haikubaliki, hata akili haikubali. Na ukisema hii Qur'ani ni dalili ya sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapa inakubalika. Sasa hao wanaisema hii Qur'ani hawakanushi Qur'ani, hawasemi kama sina maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wote umma wote wanakubali. Lakini sasa hii Qur'ani tunayosoma sisi ndivyo anavyosema Allah, ndiyo maneno yake. Ukisema ndiyo maneno yake, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ndivyo anavyosema. Ukisema tu ndivyo anavyosema, basi tayari umeshakufuru. Lakini wako wengine wanasema naam, ndivyo wanavyosema hivyo, na hawa ndio wana wakosoa watu ambayo waliokuwa wana msimamo wa uadilifu na ukweli na hoja na burhani. Sasa mtu anayesema hivi kwamba hii Qur'ani ni maneno Mwenyezi Mungu, lakini maneno Mwenyezi Mungu shekhe, hakuna anayejua. Tushazungumza mara nyingi hili swala, hakuna anayejua maneno Mwenyezi Mungu, malaika wala mitume wala nini, yale maneno. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamrisha kitu, kuamrisha mitume kupitia kwa malaika, wala malaika wanafahamu moja kwa moja kama haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sisi katutuma kwa mtume fulani, ikiwa vitabu, ikiwa amri ya sharia, ikiwa nini. Lakini kwa sababu nini? Kwa sababu wanamkanushia Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanana na viumbe. Hafanani na kiumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Si kwa maneno wala si kwa sura wala si kwa kitu chochote. Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kingine kabisa. Sasa ukisema hii Qur'ani kwamba si makhluq, utaipeleka wapi Sheikh? Hebu niambie, ukisema hii Qur'an si makhluq utaipeleka wapi? Abdallah, unafahamu, unafahamika wapi? Wapi utaipeleka? Utuambie utaipeleke wapi? Wapi tuipeleke? Kwa sababu vitu ni viwili, khaliq wa makhluq, muumbaji na muumbwa. Sasa hii Qur'an ukisema si makhluq utaipeleka wapi? Itakwenda wapi? Itakwenda muumbaji, jambo ambalo ni muhali, haiwezekani.
muumbaji,
Sasa mtu akipita njia kama hii ya kwamba, na ushahidi, tunaendelea na ushahidi katika ile ayati za Qur'an, ile nidhamu na utaratibu katika Qur'ani, unafahamu? Hebu amka. Utaratibu na nidhamu katika aya ya Qur'ani, shekhi, huwezi kukuta aya hata moja inaizungumzia Qur'ani kwamba haikuumbwa, kwamba si makhluq. Hakuna aya, hakuna aya ya Qur'ani inayo, maanake ile nidhamu na utaratibu hakuna. Shekhi, wewe tusome Qur'an, tuitafute juzu 30, huwezi kupata aya inayozungumzia kwamba hii Qur'an si makhluq. Kwa hivyo mazali itakuwa si makhluq, ni sifa, ni madluli ya sifa ya Allah subhanahu, sio sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo tuelewe, tufahamu vizuri. Maanake watu wengine ukisema si sifa ya Mwenyezi Mungu hii Qur'an, anashtuka, anashtuka, anashtuka. Ambayo hii kuna watu wengine, wataalamu wengine wanafilisika na fani hii, Sheikh, hawana kitu, hajui sifa, hajui madluli sifa, amefilisika kiutaalamu, kiilmu, ilimpita hili swala. Kwa hivyo anababaika, anahangaika, anatafuta wapi paku, sijui inafahamika. Maksudi yangu ni hivyo, na wahadharishe Waislamu wasilete ikhtilafu ya kufarikiana na kugombana, jambo ambalo mwenzako humwezi kwa hoja. Mazal humwezi kwa hoja, jitahidi usoma kwake mpaka upate hoja, usimtupie neno la ukafiri. Ni jambo ambalo hatari ili swala. Usimtenge mwenzako wewe Muislamu mwenzako kwa kutoa hoja kali kama hiyo, ukamtoa hata katika Uislamu ukamtoa. Wewe utakwenda kusema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ukiulizwa utasema nini siku? Jiandae kabisa hapa na utakufa. Huwezi kupata amri ya Iblisi hata siku moja. Maanake Iblisi yeye kaomba aishi mpaka mwisho wa dunia. Sasa weye madaraka hiyo hui yuko binadamu anaweza akaomba halafu akafanikiwa katika maombi hayo? Hakuna. Kwa sababu mimi najitetea kwa kuzungumza hayo, asije akanisimamisha siku ya Kiyama, wewe bwana, tuliishi pamoja Na ulikuwa ukijua hoja hii, kwa nini hukuniambia? Mimi nitazungumza nini? Nitamjibu nini huyu mtu akinishtaki siku ya Kiyama? Ndiyo sababu mimi ya kuhangaika ya kutoa hichi kitu ninachokijua, na nawatakia kheri Waislamu wenzangu, nawatakia kheri Waislamu wenzangu. Ikiwa haya nimekosea, ni pahala kuja. Haya sisemi mimi si lolote, si chochote. Mimi nanukulu maulamaa wa kiibadhi wanaizungumza hayo, hoja zao na dalili yao. Mimi si lolote, si chochote. Na wakati mwingine shekhe, usitazame alim, tazama hoja. Wakati mwingine anaweza kuwa alim anafika daraja kubwa sana kielimu, lakini akakosa kitu kidogo sana. Siku moja huko Oman tulikuwa tunazungumza na Sheikh Al-Khalili katika mazungumzo, maana yake inafika hadi vile wallahi, Allahu akbar, yule ni mtu mwingine bwana. Nazungumza mambo ya elimu hivi na nini, akasema hii yote mimi mambo yanaye mkiharibikiwa na umeme usiweze kutengeneza. Hawezi kutengeneza pamoja na elimu yake.
Pamoja na elimu yake.
Unafahamu? Haya, anatoa mfano asema haya mambo ya simu haya, elimu yote ni mtu maanake mpaka sasa hivi duniani anajulikana ni kutokana na ilmu alionayo. Ilmu alionayo Mwenyezi Mungu kampa ilmu kubwa sana, na maulama kote duniani wanamjua, ilikuwa ibadhi na si ibadhi. Lakini anakuambia hii mambo ya simu hii. Kwa hivyo ilmu bwana ni kubwa, wama utitu min alilmi illa qalila. Anaweza kuwa mtu ana elimu hali ya juu, lakini akakosa mahala padogo. Sasa mimi hawa ndugu zangu kwa kusema Qur'ani si makhluq na hivi na hivi, mimi hawa sina ugomvi nao kusema kweli, lakini na ugomvi nao wakati wanapowakosoa ndugu zao, hali ya kuwa ndugu zao wana hoja kali mno, halafu utasema hafuibadhi huyu haifai kumfuata katika sala, huyu anasema Qur'an makhluq hivi hivi au si Islam. Wewe Sheikh, jionee huruma nafsi yako, utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu anakuambia wala takfu ma laysa laka bihi ilm, au sio? Usisimamie jambo ambayo huna elimu nayo. Kwanza ile suala ulisome, ufatilize, ukiliona nakosa hapo uifanyie kazi. Ukiwa unaiona huna kosa, jisalim al-amr, jisalim al-amr. Hivi ndivyo inavyotakiwa amri ya Mwenyezi Mungu atuambie, faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah. Simama hapa Sheikh.
Bado tunaendelea na ushahidi hii muhdath, na itakuja dhikr, na sisi tunatoa kitu hii kwa mukhtasar tu ili tuwafahamishe ndugu zetu kwamba hao wanaisema Qur'ani ni makhluq, wana hoja kali, wana burhan. Tusiwatenge, tuwaite, tuwe pamoja nao na tusali pamoja, tuwe na umoja, tusihasimiane. Hili suala wana hoja hawa, kama takavyo, sijui imefahamika Sheikh. Naam Sheikh, naona kama umetoa mkono.
Nilikuwa na swali kidogo.
Naam.
Kwa mujibu wa darasa, naona wazi kwamba hoja ambazo zinathibitisha.
Naam, hebu soma sauti kidogo. Sogea sogea. Hii ni bwana ni amana kwetu, hii ni amana. Hii ni elimu na amana, dini ni amana kwetu. Lazima tufahamishane billati hiya ahsan. Tuondoke kwa usalama hapa duniani. Kila mmoja aondoke hapa duniani ashajiwekea huko akhera. Naam.
Nilikuwa na swali.
Naam.
Lakini kabla ya swali kuna maelezo kidogo kwamba kwa mujibu wa darasa.
Kwa mujibu ya Darasa, naam.
darasa. Kuna hoja za wazi kabisa ambazo zinathibitisha kwamba Qur'an ni makhluq. Na hapo umezungumzia kuhusu muhdath ambayo inathibitisha kabisa kwamba hii Qur'an ni makhluq. Lakini sasa kwa utafiti wako Sheikh, labda hawa ambao wanadai kwamba Qur'an si makhluq wana hoja gani? Kwa sababu hata katika akili ya kawaida ukifikiria unaona kabisa kwamba hii Qur'an ni makhluq.
Shekhe, hoja zao nazijua mimi kwa kadri ya uwezo wangu. Lakini tukizitaja hapa naona kama nawaangusha, na mimi sitaki kuwaangusha Sheikh. Ni Waislamu wenzangu na ndugu zangu, waalimu wangu, unafahamu, nakaa tu mimi kazi yangu hoja zao ni hizi, halafu nazipiga. Hii bwana inatakiwa alim mkubwa kama Sheikh Al-Khalili kule, kwa sababu yule ni mtu mzito mno, mimi ni mtu mdogo, unafahamu ha? Sasa nikizitoa zile hoja zao halafu nizipige, naona kusema kweli ni kama vile na wanyanyasa, hali ya kuwa sitaki hilo mimi. Sijui unanifahamu. Mimi na wanasihi wao kwamba wasiwanyanyase hao. Sijui inafahamika vizuri eh? Mimi nawafahamisha hawa ndugu zetu kwa hoja walionayo ndugu zenu, msiwanyanyase, muwe kitu kimoja, na hoja zao muzifanye bahthi, muzifatilize. Lakini hoja zao shekhe, mimi naifahamu pointi moja moja, lakini sasa nikizitoa halafu nikizipiga ni mtu mdogo sana shekhe. Inafahamika sana, ni mtu mdogo dhaifu kabisa mimi. Ha? Asemaje Sheikh Ramadhan?
Anasema kisiasa umeiva, lakini hii anaotaka shekhe awe na yule alimu mwenyewe yupo, aseme na yeye hoja ni hii.
Hoja ni hii.
Akisema hoja ni hii, na huyu aseme Hiyo inaangushwa na hoja hii.
Sasa kwambie shekhe, hii suala iliwahi kufanyiwa mjadala kimaandishi na kimazungumzo ana ana. Hawa shekhe waliwakimbia, alujue. Na ukitaka kutazama kama walikimbia, angalia kwenye internet baadhi ya masaili. Sisi walijua shekhe tumelala, sisi tumelala, lakini mzuri kukumbushana, tuwe kitu kimoja. Leo kuna ushahidi katika internet, watu wanatoka ambayo si maibadhi, wanatoka katika nchi yao, sitaji nchi gani na nini, sipendi mambo haya, walakini wanakwenda kuonana na Sheikh Ahmed Al-Khalili Oman, walimbusu hapa na hapa kwa hoja na dalili. Na sasa hivi duniani Waislamu wengi na maulama wengi ambayo wanajulikana duniani kwamba wanawatetea madhhabi ya Ibadhi na wanaikubali madhhabi ya Ibadhi kama ni yenye istiqama hali ya juu sana. Na shekhe, kusema la ukweli, huwezi kabisa kutoa hoja juu ya madhhabi ya Ibadhi katika sala, katika akida, katika mambo yote, si rahisi. Labda yule muibadhi hakusoma kafanya mambo ndani ya sala au ndani ya matamshi, unafahamu, hiyo hakubaliki. Mtu kama huyu hakubaliki kabisa.
Na isiwe ndio hoja.
Ha?
Na isiwe hiyo ndio hoja.
Sio ndio hoja hiyo. Wewe leo utamkuta Ibadhi kafanya makosa ya kitu au nini, kasema ndio madhhabi ya Ibadhi. Hapana. Au katoka shekhe katika madhhabi ya Ibadhi akaanza kutukanana na mtu mwingine, usichukulie hiyo. Chukulia madhhabi ya Ibadhi asasi yake imejengwa kwenye kutegemea kitu gani? Na madhhabi ya Ibadhi shekhe, kitu chochote kenye shaka hauingizi kwenye ibada hata siku moja. Hata siku moja huwezi kumkuta Ibadhi kaingiza kitu katika ibada yenye shaka. Hakuna hili swala, hakuna kabisa. Wamekhtalifiana ulama, anachukua kitu kilichokuwa sahihi hakina shaka, ameingiza kwenye ibada. Ndio utamkuta Ibadhi katika kusali kwake hakunji mkono, anaachilia mkono, kwa sababu wao hizi mambo ya kukunja mkono, huku riwayati ya kabla kina Imam Jabir na wengine ambaye waliokuwa wamesoma kwa masahaba haikuthibiti kwao hizi, na mazal hakuthibiti, hawezi kuingiza kitu chochote kenye shaka katika ibada. Jaribu mufanye uchunguzi sana na upeleleze sana, ni kwa sababu laiti kama mambo haya yanaishia hapa duniani ende kwa usalama zaidi, lakini haiishii hapa duniani, huku akhera tunakokwenda tuna masulia kubwa sana. Wewe fikiri mimi nitoke nyumbani kwangu huku usiku na nini kuja kupata fursa hii, kuna mshahara ninapewa? Kitu gani ninachotafuta? Napambana huku, natoka usiku, naacha usingizi wangu, naacha starehe yangu, nije hapa nika Ni kitu gani ninachotafuta? Hakuna hapa, sipewi mshahara, sipewi jambo lolote, wala sitaki cheo. Cheo gani? Lakini naogopa masuhulia wakati niondoka. Sababu ya kuzungumza haya, naogopa nyinyi kuja kunishtaki siku ya Kiyama. Kaambia Sheikh, wewe ilmu hii umeipata hukutupa, nitajibu nini? Mtu kazungumza maneno ya kipuuzi kama huyu mtu wa Tanga kuizungumzia madhhabi ya Ibadhi. Sasa mimi nikae tu ninyamaze kimya bila kumjibu billati hiya ahsan, unafahamu, na kumfahamisha na wafasi wake wajua wafahamu. Huyu huyu anaweza kunishtaki mimi siku ya Kiyama. Kuna mambo adhimu siku ya Kiyama, Sheikh, usifikiri kama itakiishia hapa duniani. Akae mtu makini kabisa. Ukiona ikhtilafu mahala, ugomvi mahala, lazima uingie kati, usingoje uitwe, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Ukiona tu huyu na huyu umegombana, usingoje kuitwa. Ukisikia tu harfu hii, nenda mwite, mie bwana, nasikia wewe unagombana na ndugu yako, unagombana na mtoto wako, unagombana na rafiki yako au nini na nini, unafahamu. Hebu nieleze. Siwezi kukueleza. Mwaname mpaka akueleze. Uifanye kazi hii, wapatane, utapata thawabu kubwa kweli kweli, haina mfano. Hata ikawa haya majumba yote ya Kariakoo hawezi kuifikia kwenye kusuluhisha watu. Lakini watu leo kinyume, wakisikia fulani na fulani wanagombana, basi hiyo furaha alionayo haimthiliki, na yuko tayari hata kutoa pesa aongeze ugomvi ile. Jamaa, ipo hakuna?
Imejaa.
Tena si furaha anafurahia, alafu atakwenda akaambia, unasikia? Unasikia? Sijasikia. Nikupe habari, habari nzuri bwana, fulani na fulani umegombana. Inna ilillah wa inna ilayhi raji'un. Inna ilillah wa inna ilayhi raji'un. Sasa hayo ndiyo mambo tuliyokuwa nayo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanikiwe katika suala letu hili inshallah, na mengineyo mengi tunahitajia sisi, na inshallah ushahidi bado tunaendelea, si hapo tu, ushahidi bado tunaendelea. Kuna ayati nyingi Sheikh, hii mambo ya Qur'ani, na mimi nataja kitu kidogo tu baada kile kilichokuwa muhimu, lakini pana ushahidi mkubwa sana kwamba vitu hivi viko mbali mbali Sheikh, viko mbali mbali. Mwenyezi Mungu ni kitu kingine na vitu vyake aina yote, hata hiyo mtu utukufu namna gani ni kitu kingine Sheikh. Al-ashya shay'an, vitu vyote ni viwili tu, khaliqun wa makhluq, muumbaji na muumba, hakuna kitu cha tatu. Sasa watu kama hawa sisi pahala kuwaenzi hawa watu, tuwe karibu nao watu, tusiwatenge hawa watu. Hawa watu wakali katika hoja, hawa watu wakali katika ibada, hawa watu wakali katika uchamungu. Usione hawa maibadhi waliopo hapa, hao ni takataka tu wa maibadhi, ni takataka sote kina sisi takataka tu. Wewe unawajua maibadhi, lakini unawafahamu maulama wa maibadhi. Nenda Omani kule ambao wako karibu, nenda katazama Sheikh Al-Khalili, nenda katazama Sheikh Sawafi, nenda katazama zile nyendo zao. Na maulama wengi wanasema ikiwa hawajui masahaba nyendo zao, akhlaq zao, nenda kwa Sheikh Al-Khalili, Sheikh Sawafi, nenda katazama wanafunzi wao, tazama wanavyokwenda namna gani, nenda utazama. Hao ndio maibadhi Sheikh, sio sisi.
Sisi ni takataka tu ya maibadhi. Ile taka ile inaitoka kanzu zao zile zinataka au ila hii zikakusanywa ikatupwa kwenye jaa, ndio sisi. Muibadhi rafiki yangu, hasa muibadhi ni malaika anatembea kwenye ardhi hii, nakwambia ukweli. Kwa hivyo watu kama hao bwana, tusiwaite sisi tukawapangia pangia majina ya kipuuzi au kejeli na hatari kwa kiyama utaulizwa Sheikh. Usione sasa hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa mwili mzuri, punzi, maneno mlimi, kakupa nini, kawa na kaitumia vibaya. Tutahadhar, utakuja juta siku ambayo ikikufikia gharghara hiyo utajuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha mata almar qamat qiyamatu, akifa tu mtu akianza kufa ndiyo kiyama yake inaanza pale, kiyama binafsi pale. Sasa ikiwa hukujiandaa, kitu gani kitakusaidia? Kitusaidia uende ukakafirisha watu, ukawaponda watu, ukawadhalilisha watu na ukaharibu sala zao, wewe ni kama nani? Hata ukasema mimi simfuati ibadhi, ibadhi hana sala, ibadhi nini, wewe ni kama nani? Wewe mtume inashuka wahyi kwako inakueleza kama hawana sala hawa watu au sala yao haithibiti. Wewe ni kama nani? Jionee huruma nafsi yako Sheikh. Hawa watu kama hawa sio kunyamaza kimya, lazima hawa wajibiwe, waonee huruma wagonjwa hawa. Hawa wanataka msaada. Leo ukimwona ndugu yako kapata athari ya kugongwa na gari au na pikipiki huku madamu inamtoka, utamwachia kweli? Huwezi kumwachia, lazima utampa msaada. Basi hii ni hatari zaidi, hii ni afadhali mara milioni kugongwa na gari kuliko kutamka matamshi kama haya ukawaponda Waislamu wenzako ambao walikuwa na ushahidi mkali na huwezi kusimama nao, huwezi kujadiliana nao. Utasema nini? اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.